Moja ya vita kubwa ambayo ipo sasa hivi hapa Bongo Tanzania ni vita ya Gen Z pamoja na wasanii, especially wasanii wa muziki wa Bongo Flava. So baada ya vita hiyo kuwa kubwa na kuonekana Gen Z wamesimamia msimamo wao wa kutokusapoti chochote bana, kuna kile ambacho kimeweza kuibuka, na baada ya kuibuka hilo swala, Mange naye akaona asikae kinyonge, kaja tena kwa ajili ya kuwapa motivation ama motisha hawa Gen Z kwa ajili ya namna gani ambavyo wanaweza kulihandle hili swala ambalo liko mbele yao. Niko hapa na kile ambacho ameweza kukisema Mange Kimambi, alafu pia nitakwambia nini hicho ambacho kimemfanya Mange akaibuka na kuja kusema kwamba Gen Z itabidi wapate nguvu tena ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia pale pale kuhusiana na swala lao la kuto ku show love kwa hawa ambao walionekana kuwa against na wao katika kipindi ambacho walikuwa wanawahitaji. So tuungane moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote, lakini mdau wangu nikwambie tu kwamba niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates mbalimbali. Kwa hiyo point ya msingi, ukicheck chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja, alafu baada ya hapo uta like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida tunafahamu ni muda mrefu sasa hivi umepita bila ya wasanii kuweza kutangaza shows na vitu kama hivyo, na kama unavyofahamu ni kwamba huu ni ule muda ambao wasanii huaga wanatangaza sana show kipindi kama hiki hapa hivi. So katika kipindi kama hiki tumeshuhudia mmoja wa wasanii ambao wameweza kujitokeza na kutangaza show ni Nandy, the African Princess, ambaye yeye ameweza kutangaza show ya mwezi huu hapa hivi wa 12 kwenye mikoa tofauti tofauti, kitu ambacho watu wamekuja kureact tofauti kabisa na kusema kwamba ni kama vile anayakanyaga na kutaka kuwa mfano fulani hivyo wa kuigwa kwa wasanii wengine ambao pengine walikuwa wanataka kufanya kitu kama hiki ambacho ameweza kukifanya Nandy the African Princess. Sasa ameandaa show maeneo tofauti tofauti Arusha na maeneo mengine mengi zaidi ambayo anataka kwenda kufanya hizo show kwa maana kuperform live kwenye kipindi hiki cha sikukuu. Sasa watu wakawa wamesema kwamba kwa hiki ambacho Nandy ameweza kukifanya huenda akawa amejipalia mkaa mwenyewe, kwa sababu watakachoenda kumfanyia itakuwa ni noma sana. Sasa Mange Kimambi hakukaa kinyonge, kwa sababu naye amekuja kutia neno kwenye hiki ambacho Nandy ameweza kukitangaza. Tunafahamu hii ni kama vile imekuwa kampeni fulani hivi, lakini anyway Mange amekuja kusema kwamba Gen Z wafanye kwamba Nandy awe mfano wa kuigwa, kwa sababu katika kipindi ambacho alikuwa anapitia nyakati ngumu ndio kipindi ambacho Nandy alikuwa ameandaa pia kibao kata na vitu kama hivyo, akawa ana celebrate like hivyo yani, na kuonyesha kwamba hajali kabisa kwa kile ambacho kina tokea kwa upande wa wale ambao wamekuwa supporters wao kwa muda mrefu zaidi. So amewasihi Gen Z kuonyesha msimamo wao wa kutokusupport hiki ambacho Nandy ameweza kukiandaa ili kutengeneza funzo kwa wasanii wengine ambao pengine nao walikuwa na mpango wa kuweza kwenda kuandaa shows, na pengine huenda ikawa ni funzo kweli kubwa, kwa sababu Gen Z kile ambacho wameweza kukiplani ni kwamba Nandy akitokea tu kwenye hii show basi atakuwa amejitengenezea mazingira ya kuona upande wa pili wa Gen Z kwamba wana hasira kiasi gani, na pengine sasa hapo ndo atakuja kujikuta kwamba alifanya makosa sana kuziandaa hizi shows. Sasa kama kawaida ataanzia Arusha kama alivyoweza kusema. Mimi naomba nikuulize tu kwamba maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Nandy ameweza kukiandaa? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.